Kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtazamaji wa Majanta Online TV, kesho ni ligi kuu NBC Tanzania Bara, pia itaweza kuendelea. Moja kati ya mchezo wa nguvu kwelikweli ni mchezo utakaopigwa kunako dimba la Majimaji Songea Ruvuma Tanzania, na huo ukiwakutanisha wenyeji Mbeya Kwanza ambao hali yao ni tete kwelikweli kunako msimamo wa ligi kuu NBC Tanzania Bara, lakini pia katika kuwania kusalia kunako msimu huu au msimu ujao wa ligi kuu NBC Tanzania Bara. Kesho Mbeya Kwanza akishuka dimbani kunako uwanja wa nyumbani mbele ya Simba Sports Club mnyama ambaye naye ameonekana kuwa ni wa moto kwelikweli, huku akizidi kujiimarisha katika nafasi yake ya pili kunako msimamo wa kandanda ligi kuu NBC Tanzania Bara. Bana, story ni kwamba wakati huo Simba Sports Club inaelekea katika mchezo hapo kesho, na sasa hivi kama ninavyofahamu pia bado shughuli ya usajili inaendelea kunako vilabu mbalimbali vikizidi kujiweka sawa ili kuhakikisha kwamba zinaimarika zaidi katika vikosi vyao ili kuhakikisha msimu ujao basi narudi kivingine kabisa. Simba Sports Club ni moja kati ya timu ambazo zinajiweka sawa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanawania makombe katika msimu ujao, lakini pia michezo ya michuano ya kimataifa, nikiwa na maana kwamba ligi ya mabingwa barani Afrika. Na sasa hivi bwana, kuna taarifa ambayo inamhusisha nyota ambaye ni Tadeo Lwanga ambaye yeye ameonekana kuwa na msaada mkubwa, lakini sasa hivi majeraha kidogo yamekuwa kimtesa. Sasa huenda nyota huyo akatemwa kunako klabu hiyo, na hapo akatemwa kwa mkopo au akauzwa kwa mkopo, kwa sababu nafasi anayocheza Tadeo Lwanga tayari kuna mchezaji ambaye amesajiliwa kwa miaka 2 kutokea kule kunako wagosi wa kaya Coastal Union ambaye ni Victor Akpan ambaye yeye anakuja kuchukua nafasi ya Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga kutemwa kunako klabu ya Simba Sports Club. Lakini kwingineko pia Meddie Kagere Terminator MK14 huenda akatupwa nje kunako dirisha hili la usajili kunako klabu ya Simba Sports Club, wengi wakisema kutokana na umri wake kuwa umetaradadi kwelikweli na huenda asiwe na msaada tena katika klabu ya Simba Sports Club licha ya kuonekana na makali makubwa kwelikweli kunako msimu huu wa kandanda ligi kuu NBC Tanzania Bara. Lakini pia mwingine ambaye huenda panga likampitia katika kutemwa kunako dirisha hili la usajili ni pamoja na Chris Mugalu ambaye yeye pia ameonekana kuwa striker mzuri sana kwa sasa hivi, lakini bado level ya Simba Sports Club bado hawajahitaji. Wengi wakizungumzia kwamba Chris Mugalu aachwe, lakini pia wengine wakijaribu kusema kwamba basi aweze kusalia kuweza kuisaidia Simba Sports Club. Bana, iko hivyo, lakini huko Young Africans bado wanaendelea na sherehe za kusherekea ubingwa wa ligi kuu NBC Tanzania Bara kwa msimu huu, huku wao wakikuambia kwamba ni miaka 3 au 4 mfululizo wanazidi kuchukua tu ubingwa wa ligi kuu NBC Tanzania Bara, huku taarifa zikimuhusisha nyota wa Burkina Faso Aziz Ki anayekipiga kunako klabu ya ASEC Mimosas huenda akatua katika klabu ya Young Africans, huku Simon Msuva naye akionekana kumendewa mendewa na wananchi pamoja na BM3 Bernard Morrison. Mtazamaji wa Majanta Online TV, endelea kufuatilia Majanta Online TV kwa taarifa kedekede za kisoka, lakini pia za mastaa wetu pamoja na taarifa nyingine nyingi kwelikweli zinazoendelea kugonga vichwa vya habari hapa nchini Tanzania.